Naomba niwakaribishe katika kipindi hiki toka Gilgal, na mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Nataka tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 7. Maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Yesu, naomba nikukaribishe katika programu hii. Niombe ya kwamba kuweko na neema ya pekee ambayo itakuja kutufunika ninapokuwa nazungumza na watu. Naomba nguvu ya uzima iwezayo kuponya magonjwa, iwezayo kuvunja kila nguvu ya mikosi na kila nguvu ya laana na uharibifu wote wa shetani, ikapate kuachiliwa kupitia neno lako na likapate kuwa na nguvu ya kugeuza kila mazingira ya mtu. Katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru, amen. Ndugu wasikilizaji, nataka kuzungumza ujumbe ambao nimeuita ya kwamba simama kwenye msimamo, shetani asipate nafasi. Simama katika msimamo, shetani asipate nafasi. Uwe na msimamo, kwa maneno mengine, uwe na msimamo katika Mungu, uwe na msimamo katika imani, katika Mungu, katika neno. Kuna mambo ambayo shetani anayafanya na wakati mwingine unafikiri ana uwezo wa kuyafanya, lakini kumbe hakuwa na uwezo kabisa tangu mwanzo. Hakuna kitu shetani alifanya kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukifanya. Alikifanya kwa sababu watu walimpa nafasi ya kukifanya. Mahali popote ambapo watu hawakumpa nafasi shetani, hawakumruhusu, walimkatalia, hakufanya kitu. Narudia, mahali popote ambapo shetani watu walimkatalia asifanye kitu, hakufanya chochote. Na mahali ambapo watu hawakumkatalia, watu hawakumpinga, watu walilegeza msimamo, shetani alifanya aliyofanya. Mahali ambapo watu walilegeza msimamo katika neno la Mungu, katika imani wanayoisimamia, shetani alipata nafasi na akafanya yale ambayo yalileta madhara katika maisha yao. Na mahali ambapo watu walikataa, shetani pia hakupenya, hakupata nafasi kabisa. Jina la Yesu libarikiwe. Katika jumla ya mambo yote ambayo mwandishi wa kitabu hiki alikuwa amekwisha kuyaangalia kuhusiana na maisha ya watu yanavyokutana na utendaji mbalimbali wa kazi mbalimbali za shetani, alifikia mahali fulani akatengeneza tamko, akatengeneza maelekezo, akatengeneza kanuni, akasema mambo mawili watu wakiyazingatia, shetani wamemshinda kabisa kabisa. La kwanza akasema watu wakimtii Mungu, basi wakimtii Mungu shetani amekosa nafasi moja kwa moja. Watu wakimtii Mungu, watu wakimtii Mungu, shetani hatagusa afya zao, shetani hatagusa fedha zao, shetani hatagusa familia zao, shetani hatagusa kazi zao, hatagusa biashara zao, hatagusa ofisi zao, hatagusa eneo lolote, na akijaribu atashindwa vibaya kwa sababu ya jambo hili moja, watu wamemtii Mungu. La pili ambalo linaambatana nalo linaenda pamoja na hilo, kwa sababu hayo mawili yanaenda pamoja. Hakuna mtu anaweza kuwa anamtii Mungu akiwa kwa namna nyingine hampingi shetani. Kumtii Mungu ni namna nyingine pia inayotupa kumpinga shetani. Na mtu ambaye hamtii Mungu ni mtu ambaye pia kwa lugha nyingine hana upinzani wowote anaoufanya dhidi ya shetani na kazi zake. Narudia tena, mtu ambaye hamtii Mungu hana upinzani wowote anaompa shetani. Kitendo cha kutomtii Mungu kwa lugha yake nyingine ni kitendo cha kumruhusu shetani kuingia, na kitendo cha kumtii Mungu ni kitendo cha kumpinga shetani. Yaani tendo moja ndio hilo hilo kwa upande wa pili.
Kumtii Mungu ndio kumpinga shetani kwa upande wa pili, na kutokumtii Mungu ndio kumpa nafasi shetani kwa upande wa pili. Kwa hiyo katika Agano la Kale, katika kitabu cha Mwanzo, namna dhambi ilivyoingia ulimwenguni, shetani alikuja akafanya majadiliano. Kwa hiyo watu wale wakakosa kanuni hii ya kumtii Mungu. Kitendo cha kutokumtii Mungu kikawa kimefungua mlango wa majadiliano na shetani, wa kufikiri maneno ambayo shetani amesema, kudhani namna gani waingize kwenye vitendo na yatakuwa na manufaa gani kwao maneno ambayo shetani amesema na maisha yao. Hicho kitu ndicho kilichofanya shetani akapata nafasi, kwa sababu katika kusikiliza shetani walipoteza element ya kutii kile ambacho Mungu amekwisha kusema. Shetani alipowaambia kila matunda ya mti huu mtafanikiwa kuwa kama Mungu, wao wakaanza kutafakari kula na kuwa kama Mungu, wakasahau neno lililosema msile msije mkafa. Lile neno likakosa nguvu kwenye maisha yao na kwenye namna yao ya kutafakari. Wakatafakari kula na namna wanavyoweza kuwa kama Mungu kwa kula, wakasahau kutokula na namna ambavyo wataendelea kuishi endapo hawatakula na endapo wakila wanavyoweza kufa. Hayo wakaacha kuyatafakari. Kwa maneno mengine, walipoteza utii kwa Mungu. Kwa sababu hiyo wakampa nafasi shetani. Ndio maana mwandishi Yakobo anayaunganisha maneno hayo kwa pamoja, kwa sababu moja lina maana ya lingine. Kumtii Mungu kuna maana ya kumpinga shetani, kwa kaweka pamoja. Hivyo mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Maana yake hakuna mtu anaweza kuwa hamtii Mungu na bado akampinga shetani. Jambo hilo haliwezekani. Ndio maana wakati mwingine labda ni kujibu maswali umejiuliza na ukidhani kwamba hayana majibu, kumbe yana majibu. Umekuwa ukiomba sana juu ya baadhi ya vitu ambavyo unaviona shetani anavifanya kwenye maisha yako, lakini wakati mwingine tena unaona vinakosa matokeo, maombi yako yanakosa matokeo. Vitu vingine umekemea, umetumia hata nguvu nyingi kukemea, lakini makemeo yako yanakosa nguvu, yanakosa matokeo. Na alafu najiuliza nini kinatokea? Je, neno la Mungu halina nguvu? Je, Mungu hatimizi ahadi zake? Na wakati mwingine umejaribu kufikiria labda Mungu alitenda kazi kama hizi kwa watu wa zamani, sasa hivi hatendi. Tukiita haitiki kama vilivyokuwa naitika zamani kwa watu wa zamani. Tukitaka Mungu atupiganie, hatupiganii kwa uweza mkubwa na wapapo kwa papo kama vilivyokuwa anafanya kwa watu wa zamani. Lakini nataka nikutazamishe jibu. Kabla hujafikiri unavyofikiri hivyo, fikiria ni maneno gani pia mengine ya Mungu ambayo wewe huyaishi. Kabla hujafikiria ni namna gani ambavyo unaweza kuapply maneno fulani ya Mungu yanayokutana shida yako ya sasa. Unapotaka kuemea ukemee, matokeo yatokee na shetani akukimbie. Fikiria pia ni maeneo yapi na mangapi ambayo wewe Mungu amesema lakini hufanya alichosema. Mungu ameagiza, hufanya alichoagiza. Amekuagiza mambo mengi ambayo huyafanyi, yamo katika neno lake. Amekuagiza aina fulani ya maisha ambayo hauyafanyi. Amekuagiza aina fulani ya ibada zinazompendeza ambazo huzifanyi. Amekuagiza aina fulani ya utumishi unaompendeza lakini haufanyi huo. Lakini ukitaka umfukuze shetani kwa sababu umeona kwenye eneo fulani la maisha yako unataka umfukuze au unataka uite jambo litokee, lakini maandiko yanasema kupinga shetani, ifekti yake au nguvu yake imo katika namna tunavyomtii Mungu. Mtu yeyote ambaye anamtii Mungu ana nguvu kubwa ya kumpinga shetani kuliko mtu ambaye hamtii Mungu. Na hiyo ndio iliyosababisha mapepo yale ambayo yaliwapiga watoto wa Skewa yalichokiona. Walikuja hawamtii Mungu, wanafanya uganga uganga tu, halafu wanaambia pepo, tunakuamuru toke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo.
Mapepo yakaangalia Paulo anatufukuza na tunakimbia. Kwa nini? Paulo ndani mwake amejaa utii kwa Mungu. Mungu amemwita akaitika wito. Mungu anayeendesha maisha yake ya siku kwa siku, yuko tayari kusacrifice mambo mengi ya maisha yake kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu na kwa ajili ya kuyaishi mapenzi ya Mungu. Wale hawako tayari. Yakamwangalia na Yesu pia. Yesu pia mpaka litii, akawa mtii. Maandiko anasema mpaka kifo, mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo Mungu akamwadhimisha mno, alitangulia kuwa mtii mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa Mungu akamwadhimisha mno, akampa jina lile lipitalo kila jina, ili kwamba kwa jina la Yesu kila goti la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi likapate kupigwa, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa mapepo yakaangalia hayo yote, yakaelewa Yesu anamtii Mungu. Ndio maana kwetu Yesu ni tishio. Paulo anamtii Mungu, ndio maana Paulo kwetu ni tishio. Lakini ninyi wana wa Skewa mnatutisha nini wakati ninyi hamtii Mungu? Ninyi hamheshimu Mungu, ninyi hammaabudu Mungu, ninyi hampendi Mungu, hamtoi sadaka zenu kwa Mungu, hamfanyi chochote kizuri kwa Mungu. Ninyi mtatutisha namna gani? Yakauliza, ninyi ni kina nani? Mbona ninyi hamna uwezo wa kututisha? Hamwezi kututisha kwa sababu yule ambaye anawapa nguvu za kututisha sisi, ninyi hamtii. Kwa maandishi Yakobo akaandika akasema, mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Kwa kanuni hii ni kanuni ambayo mwandishi alituandikia, mwandishi Yakobo alituandikia, na kanuni hii ni mjumuisho wa namna Yakobo aliyostadi inavyofanya kazi tangu Agano la Kale mpaka hapo alipokuwa amefikia, akajumlisha watu wote waliomtangulia tangu Mungu ameanza kutembea na kizazi cha wanadamu katika Biblia. Akagundua kila mahali ambapo watu walikuwa hawamtii Mungu, walikosa pia uwezo juu ya shetani, walikosa uwezo dhidi ya kazi za shetani, walikosa uwezo juu ya matendo ya shetani, walikosa uwezo dhidi ya uharibifu wa shetani kwenye maeneo mbalimbali. Watu ambao walishindwa kumtii Mungu walikosa nguvu ya kumfukuza shetani katika maeneo mbalimbali. Walilia lakini haikuzaa matunda. Walijitahidi, haikuwezekana. Walichukua silaha wakaenda kupigana, wakapigwa kwa sababu hawamtii Mungu. Walipochukua silaha, watu kama kina Sauli mfalme wa Israeli wa kwanza, walipochukua silaha waende wapigane na maadui huku hawamtii Mungu, walienda wakapigwa. Walifukuzwa mara nyingi na Wafilisti. Mahali pengine walitishwa na Wafilisti hata bila kupigwa, wakajificha mashimoni, wakajificha vichakani, wakakosa ujasiri, wakatukanwa, wakatamani Mungu afanye kitu juu ya matusi wanayoyasikia, lakini wakakosa mkono wa Mungu unaofanya kitu. Wakatamani Mungu angeshuka aingilie kati, wakati Wafilisti wakiwatukana, Wafilisti wakiwanyanyasa, lakini hawakuona mkono wa Mungu ukija kuwapigania. Waliendelea kunyanyasika mpaka alipotokea mtu anayemtii Mungu, jina lake anaitwa Daudi. Daudi alipokuja, kilichomfanya akampiga Goliati, akarudisha heshima kwa Israeli, si kwa sababu alikuwa na silaha kubwa za mwili, si kwa sababu alikuwa na umbile kubwa la mwili kama la Goliati, si kwa sababu alikuwa na ujuzi wa kupigana kama wa Goliati, na hata baadhi ya maaskari wa Kiisraeli waliokuwa kwenye uwanja huo wa vita. Sifa zote hizo Daudi hakuwa nazo, lakini Daudi alikuwa na sifa moja ambayo nayo hao wengine hawakuwa nayo.
Alikuwa na sifa moja ambayo Sauli hakuwa nayo, kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Eliabu hakuwa nayo, na maaskari wengine wa Israeli, majemadari kina Abneri mwana wa Neri hawakuwa nayo. Wote hao hawakuwa na sifa hiyo, isipokuwa Daudi akaingia kwenye uwanja wa vita, ana sifa ambayo hawana. Silaha walizonazo hana, lakini ana sifa hawana. Ujuzi walionao hana, lakini ana sifa ambayo hawana. Mafunzo ya kivita walionayo hana, lakini ana kitu anacho wao hawana. Yeye kitu anacho Daudi ni kumtii Mungu, hicho aliwazidi, na kwa hicho akaenda kwa ujasiri, kaenda akapigana Goliati, na kaenda na msimamo, hayumbishwi na maneno wala matukio. Akasikia maneno ya Goliati hayakumtisha. Ndio maana nimesema shika msimamo. Kama unamwamini Mungu, haitoshi kama huwezi kusimamia unayoamini, kama huwezi kukaa kwenye msimamo wa mambo unayoamini, ukayasema, ukayatazama, ukasema kama kuna chochote adui anafanya ni uongo. Halisi ni hii. Wakati Goliati anasema kwenu hakuna mtu ana nguvu ya kupigana mimi, Daudi anasema yupo. Unachosema ni uongo. Shetani hana kitu cha kweli hata kidogo. Hata kileta ugonjwa, wewe angalia ugonjwa kama uongo, maana ukweli wewe ni mzima. Yesu alikupa uzima, alikufa ili upate uzima. Kwa ugonjwa unaohisi ni uongo. Kama shetani ameleta mgogoro kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, that is a lie. Huo ni uongo, hakuna ukweli hapo. Maana Mungu amesema kwamba atakubariki wewe na nyumba yako, na amani yako itakuwa nyingi. Jina la Yesu libarikiwe. Ndani ya nyumba yako anakaa mfalme wa amani, wala si mfalme wa vurugu. Kama unamtii Mungu, unaona vivurugu vinaanza kujitokeza, simama, wala usivite vivurugu. Sema this is a lie. Huu ni uongo wa shetani, hiki si halisi, hiki cha shetani si cha hapa. Ukweli hapa ni mahali pa amani. Sema hicho, ongea hicho, simamia hicho, tamka hicho. Shetani asikie matamko yako ya herufi kubwa juu ya jambo hilo. Shetani asikie msimamo wako wa herufi kubwa juu ya hilo. Kama Mungu amesema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu wewe umepona, mthibitishie shetani. Hata kama kichomi kipo, mthibitishie shetani, hiki mimi nakihesabu si kichomi. This is a lie. Huu ni uongo wa shetani. Nachukulia kichomi hakuna, kwa sababu Kristo alikufa, na alipokufa mimi nilipona. Alipigwa ili mimi nipone. Hili ndio kweli, kinginecho ni uongo. Kinachozidi hicho ni uongo. Kama unaona kuna mtu ambaye anaanza kuingilia ndoa yako, anataka kufanya kama mme wako aharibike hivi, aanze kuwa anatoka toka nje, wewe sema this is a lie. Huu ni uongo. Neno la Mungu halijasema kwamba kuna ndoa ya mme mmoja wake wawili, haipo. Kwenye ndoa yangu hakuna wake wawili. Unasimama unaomba kama unamtii Mungu, lakini kwenye maeneo mengine usianze kutaka muujiza kwenye hilo, na maeneo mengine humtii Mungu. Kama unamtii Mungu, una mamlaka ya kuvunja hiyo hali, na Mungu akaleta tena utengamano kwenye ndoa yako, hata kwenye masomo yako. Usijione unashindwa. Huna sababu ya kushindwa kama unamtii Mungu. We unasoma na unajua maandiko, Mungu amesema kwamba watu wote ambao wanamcha Bwana wana akili njema, maana kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, na wote wanaofanya hivyo wana akili njema. Hiyo ndio kweli, kwamba wanamcha Bwana na halafu hawana IQ nzuri, hawana uwezo mkubwa wa kuelewa wanachojifunza. That is a lie. Huo ni uongo wa shetani. Kataa uongo huo, kwa sababu wewe huwezi kuishi ndani ya uongo. Huwezi kumwamini Mungu halafu katembea ndani ya uongo. Maisha yako yakasafa uongo wa shetani, yakateswa na uongo wa shetani, yakateswa na mambo yasiyokuwa halisi. Jina la Yesu libarikiwe. Mordekai alijua Ya kwamba iwe isiwe, mimi ni Mwebrania, ni Myahudi, waniandikia hukumu ya kifo, mimi ni Mwebrania, sifi kirahisi rahisi namna hiyo. Ninamwamini Mungu, siabudu visivyoabudiwa kirahisi rahisi namna hiyo. I have my stand, nina msimamo wangu. Wakristo wote ambao wanamkimbiza shetani ni Wakristo wanaweza kusimama wakaonyesha msimamo, wakakaa kwenye msimamo, wakisema wanaamini kitu, wanaongea hicho, wanasema hicho, wanaamini hicho, hata mahali mazingira hayafanani hivyo, wanasema hicho wanachokiamini. Mordekai alisimamia anachokiamini. Wanamwandikia hukumu ya kifo, anasimamia anachokiamini. Wanamtisha utakufa, anasimamia anachokiamini. Hawezi kubadilika kwa sababu hawezi kutishwa na uongo. Matamko tu, nyaraka ile inasema utakufa tarehe fulani, nayo inamtisha. Kwani Mungu habadilishi majira na nyakati? Mbona kubadilisha majira na nyakati vimo katika mkono wa kuume wa Mungu? Ni jambo gani ambalo linaweza kwa tishio hata likambadilisha msimamo akabaki kwenye msimamo? Hata binti yake Esther alipotaka kuyumba kwenye msimamo, Mordekai akampa maneno, akamwambia usiumbe kwenye msimamo, simamia tunayoamini, usiumbe kwenye msimamo, maana ukiyumba Mungu atatuokoa, lakini wewe utaangamia na nyumba ya baba yako. Sisi wengine hatulegezi msimamo, na Mungu atatufanyia njia ya wokovu kwa namna nyingine. Hata kama utakataa wewe, Mungu asikutumie, usifikiri tutaangamia. Mungu atatutengenezea wokovu kwa njia nyingine na kwa namna nyingine. Ndio maana nakwambia simama. Mungu ana njia kwa ajili yako. Mungu ana namna nyingine kwa ajili yako. Mungu ana njia mbadala kwa ajili yako. Usifikiri njia ni hiyo tu, usifikiri majibu yako kwenye hiyo tu. Mungu anazo njia nyingi, ana namna ya kufanya. Wewe kaa kwenye msimamo, simama kama mwana wa Mungu anayemtii Mungu. Usilegee katika hali ya kumtii Mungu, maana anguko la wengi liko kwenye pale wanapopoteza utiifu kwa Mungu, wanapoacha maelekezo ya Mungu, wanapoacha mambo ya msingi ambayo Mungu amesema wayaishi kwenye kanisa la Mungu, kwenye maisha yao, kwenye matendo yao, kwenye tabia zao. Jina la Bwana barikiwe. Kwenye practice zao za ibada, waweze kujua ya kwamba Mungu anataka hivi na wafanye hivyo. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kila siku asubuhi kwa kipindi kinachoitwa Morning Light. Ukienda kwenye channel yetu ya YouTube unaandika Bishop Sentozi, kisearch Bishop Sentozi unakuta mahubiri ya kila siku asubuhi yanayotoka Gilgali. Yamebadilisha maisha wengi, na ya kwako pia yatabadilisha maisha yako, yatabadilisha mazingira yako. Na usubscribe ili ya kwamba uweze kupokea kila kinachoingizwa kwenye mtandao kupitia YouTube, kije moja kwa moja kwako, ukutane nacho. Maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Kwa habari ya mambo shetani alikuwa amefanya, yakatae kwa jina la Yesu. Na mimi nataka kuomba pamoja nawe, tuyakatae, tuyafukuze kwa jina la Yesu. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, wakati naomba, weka mkono juu ya redio unaosikiliza. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, naomba nifukuze shetani kwenye maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu. Kuna mizigo shetani alikuwa amekuja kuwabebesha, naomba niondoe juu yao kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, irudi kwa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yote na mateso na mizigo ambayo shetani alikuwa ameshabebesha watu wa Mungu, ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ituliwe juu yao, mateso ya kila namna yaondoke kwa jina la Yesu. Naomba mpe neema kila moja kuwa na msimamo wa ushindi, na kuanzia leo shetani asitese mtu tena kwa sababu amekosa msimamo wa juu ya mambo anayoyaamini. Kila mmoja apate nguvu juu ya mambo anayoyaamini katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, najua imekuwa. Wote tuseme amen.